Swala ambalo limetufikia ambalo ameliuliza mtu, je, jinsi ya kukoga josho la janaba, josho la kisheria, vipi mtu anatakiwa ajitoharishe kutokana na janaba au kwa kuongezea josho la kisheria, mtu anatakiwa ajitoharishe kwa utaratibu gani? Kwa kweli ni swala zuri ambalo anaonekana mtazamaji wetu na msikilizaji wa darasa zetu yuko makini katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayachunge ni mwili wake kuwa tohara. Yani maasafu shadid, kwa masikitiko makubwa, unaweza kumpata mtu anaswali miaka 10, 20, 30, lakini tohara yake haiko sawasawa. Na hii si kwa mwanamume tu au wanawake, kwa pande zote mbili. Wako dada zetu na mama zetu wanakaribia, pengine mtu amejukuu, lakini bado hajui kujitoharisha sawasawa, hajui kukoga josho kubwa. Na tunaposema josho kubwa ni josho la janaba kwa wanawake na wanaume, lakini josho la hedhi kwa wanawake, josho la nifasi kwa wanawake, lakini vile vile josho la kumuosha maiti ambalo tunawafanyia maiti, vile vile ni majosho makubwa haya ya wajibu. Majosho haya mtu akitaka kuyafanya yana taratibu zake maalum, sio mtu kwenda bafuni tu akachukua ndoo 3 4 za maji akaanza kujimwagia na sabuni bila utaratibu wowote. Hapo atakuwa hajaitoharisha. Ndiyo atatoka msafi amejimwagia maji, lakini atakaposwali hali ya kuwa pengine ametoka katika tendo la ndoa au mwili wake una janaba, kwa njia yoyote ambayo atakayoipata janaba, mtu anatakiwa ajitoharishe tohara ya kisheria, ima kwa kuota, mtu amepata ndoto pengine kwa mwanamume akatokwa na maji ya uzazi, akatokwa katika hali ya kuwa kwa usingizini, akiamka anatakiwa akakoge josho kubwa la kisheria. Na kwa mwanamke vile vile akimaliza siku zake za hedhi au amejifungua amemaliza nifasi, anatakiwa akoge josho la kisheria. Kwa hiyo majosho haya yanatakiwa yafanyikane kwa pande zote mbili. Utaratibu wake ni mtu baada ya kuandaa maji yake ambayo ameandaa vizuri bafuni kwake, ataingia bafuni na kuwa na nia ya kujitoharisha kama ni janaba, nia ya kujitoharisha na janaba. Na tunaposema nia hatukusudii kwamba atamke, sio lazima kutamka kusema nawaitu aghsilu badani la au utahiru jasadi min aljanaba, sio lazima. Nia ni ndani ya moyo kwamba naingia bafuni na koga janaba, au najitoharisha kutokana na hedhi, au najitoharisha kutokana na nifasi. Ndani ya moyo wake kile kitu ambacho kimemsibu anakitambua yeye ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ule utaratibu ndio utakaombainisha kwamba yeye anakoga josho gani na nia yake ambayo anao ndani ya moyo. Siku lazima kutamka nia, na hii ni katika ibada zote ambazo zinahitajia nia. Unaweza mtu anataka kufunga, sio lazima kukaa ukasema nawaitu saumu kadha kadha, sio lazima kutamka. Nia ni ndani ya moyo, inapita ndani ya kwamba akihakikisha kwamba anapoanza kitendo kwamba ndani ya moyo wake iwe yupo katika tukio fulani, anajua mimi sasa hivi nafanya kitu fulani, ile tayari ni nia, kwamba ile kutoka kwenda kupeleka maji bafuni, ukatoa nguo ukaziweka pembeni, ukachukua kopo ukaanza hii tayari una nia ya kujitoharisha. Kwa hiyo nia ya kujitoharisha na lile josho ambalo limemsibu, ikiwa ni la janaba au la nifasi na hedhi kwa wanawake. Kwanza anatakiwa aoshe sehemu ya kichwa mpaka kwenye shingo yake mara tatu. Anainamisha, anamwagia kichwa mpaka shingoni mara tatu, makopo matatu. Akimaliza hapo anamwagia upande wa kulia pamoja na mkono, yani anaugawa nusu mwili wake. Upande wa kulia anamwagia maji unaenea wote mara tatu au makopo matatu vizuri. Halafu anamwagia upande wa kushoto Makopo matatu, na kuhakikisha kwamba kila sehemu imepata maji katika hatua hiyo. Atakapomaliza hipo ndio anamwagia mwili mzima. Kwa hiyo anaanza kwa kuwasha sehemu ya kichwa na shingo kwa pamoja, halafu anakuja upande wa kulia na vyote vilivyokuwemo upande wa kulia, anakuja upande wa kushoto na vyote vilivyomo upande wa kushoto, halafu anamwagia mwili mzima. Kwa utaratibu huo mtu huyo atakuwa amekoga josho la kisheria, na hapo ndiyo atakuwa yuko tahara. Na kama mtu amekoga josho la janaba, hapo kama atakuwa wakati anakoga hajatokwa na upepo au hajakojoa baada ya kukoga, kama atakuwa pengine alipomaliza kukoga tu pengine akatokwa na upepo, au alipomaliza kukoga tu akabanwa na mkojo akajisaidia haja ndogo, huyu josho lake hili halitamsaidia kuleta ibada ya swala, atatakiwa atie udhu tena halafu aswali. Lakini kama atamaliza josho asitokwe na upepo wala asende akatokwa na haja ndogo, josho hili litatosheleza kutekeleza ibada ya swala, josho la janaba au la hedhi au nifasi, hili litatosheleza yeye kuvaa nguo zake na kwenda zake kuswali bila ya kutia udhu baada ya kukoga josho kubwa, kama ikiwa tu au pindi tu ikiwa josho lile hajaliharibu kwa kutokwa na upepo baada ya kumaliza kuoga au kutokwa na haja ndogo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.